Marioo ametoa angalizo kwa wasanii wote wenye mipango ya kuachia nyimbo wiki hii. Marioo anadai ana jokes zimekuwa nyingi, ni muda wa kuzima zote na kuupa nafasi muziki mzuri. Kupitia Instagram page yake, Marioo ameandika new sound from MMCX 11 this week, kwenye mpango wa kutoa wimbo wiki hii, kwa maana ya mwenye mpango wa kutoa wimbo wiki hii ajipange, no more jokes, tunaanza upya, akitumia kauli ya marehemu Bwege ambaye alifariki hivi karibuni. Kwa hiyo ameonyesha kwamba yeye ana jambo lake na kwenye jambo lake anawaasa ama anawaonya wasanii wengine kwa maana ya kuto kuingia gharama ambazo hazina faida, kwa maana ya wasitoe ngoma zao, kwa sababu anachokuja kukifanya yeye huenda kikawa ni mwisho wa matatizo. Lakini kama haitoshi, Marioo bwana, unaweza kusema maandiko yameonekana kuwa ni mengi. Sasa akaamua kufanya na vitendo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale Marioo amepost video alafu akasindikiza na caption inayosomeka hivi: track number 5 will be out in 72 hours. Alafu aka mention pale Bad Nation, alafu aka mention Pluto Republic. Ameshare hii hapa video ambayo inamuonesha S2Kizzy akiwa anaelekeza baadhi ya watu jinsi ambavyo wanatakiwa kupiga ile gitaa ili kutengeneza sound kali. Lakini pia Marioo na yeye mwenyewe pia anaonekana ni sehemu ya watu ambao wanapendekeza ni jinsi gani ambavyo hiyo sound ambayo yeye anaitaka. Sasa hii hapa ni sehemu tu ya kile ambacho Marioo ali kishare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tusikilize alafu tutakuja kuendelea.
I want something ambacho something unique, new sound, yani some different vibe. Kodi iwe na mizunguko miwili tu. Hiyo hapana, hiyo imekaa iko ndani sana, tuko nchini bado. Hiyo na mambo mengi. Unaisikiaje? Au piga tu kama kodi tu, piga tu kama kodi.
Apiga slow yani, usiende na hiyo tempo.
Hiyo ni padi na nini? Padi na strings eh?
Sio mara umeimba kidogo vitu vikawa vimekufuata hivi.
Kai kidunia yani, hebu anza kombe la dunia.
Kuna kitu walikuwa wanapiga Elia. Elia alikuwa anapiga ile nini ile?
Piga
Kuna kitu anapiga. Kuna kitu anapiga. Yeah. Sasa hiyo akiipiga kule Mkongo.
ipige sasa, wewe piga kwenye
Labda sound fulani kama imeoza hivi. Piga kwenye gita kule.
afu tena. Afu na tena hapo hapo. Yeah.
Yes, sasa huyu anaitwa Marioo kwenye moja na mbili hapo ni kwenye utayarishaji wa hiyo track namba 5 ambayo huenda ikapatikana kwenye EP yake ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni. So hajataja wimbo utaitwaje, lakini imeonyesha ni kwamba amedhamiria kufanya kile ambacho yeye amekuwa akikifanya mara kwa mara. So tunasubiria kuona the way ambavyo mambo yatakuwa kutoka kwake Toto Badi Marioo ambaye ameonekana kuwa anaingia toka, anatishia tishia sana amani kwa wasanii wenzake. Kwa tusubiri kuona je, ni kweli ambavyo alikuwa anavizungumza ama anaviandika kwenye mitandao yake ya kijamii kwamba wasanii wenzake wampishe kwanza, kama kuna mtu ana mpango wa kutoa wimbo asitishe, ama kulikuwa tuna attention ambazo hazina moja, kwa maana ya hazikuhitajika kutoa, yani kwa maana kupasa kutoa hivyo vitisho. Ni jambo la kusubiri na kuona.